Watu ambao madalali wakifika wanawalalia wakulima kwa kununua bei ndogo ya parachichi, kitu ambacho sisi haturidhiki nacho, na ndio maana tunafanya vikao hivi vingi zaidi ili tuweze kujiridhisha tunapata wapi mnunuzi ambaye ana bei nzuri. Lakini wanakuja madalali anataka kununua parachichi shilingi 1000 kwa kilo, mwingine anataka kununua shilingi 1200, kitu ambacho ni uonevu wa hali ya juu sana. Yeye anaenda kupata hela za kutosha, dola za Kimarekani, na baya zaidi wengine wanaondoka hawalipi, tunakwenda kuwakamata kuwapeleka polisi, lipeni hela za wakulima ndio waondoke. Hawa ni matapeli kama matapeli wengine, na mimi lazima niwachane ukweli, na nikwambie Mheshimiwa DC, wewe komaa nao. Mtu ambaye anachukua maparachichi hataki kulipa, we kamata tena sasa, kamata na yeye, weka mahabusu, kwa sababu hawa watu ni watu wa hovyo. Huwezi kuchukua parachichi la mwananchi unasema utakuja kulipa kesho, wakati anatia mbolea, anatia dawa, anapulizia dawa kwenye mashamba yake. Wewe ulikuwa uko huko unakula kiyoyozi, unafika unachukua parachichi la mwananchi unaondoka nalo, halafu haulipi kwa wakati, unasema utamlipa baadaye, umebeba kwenye gari. Mbona hela za kuweka mafuta kwenye gari yako zipo? Kwa nini usiwe na fedha za kumlipa mwananchi parachichi lake kabla hujaondoka nalo? Hatuwezi tukakubali mchezo huo. Kwa hiyo tunakuja kivingine, na mimi ukikamata, ukishughulika nao, na mimi nitaongeza tena na mimi masaa yangu mengine, kwa sababu atapewa 48 ya kwako Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na mimi nitampa pia 48 ya kwangu. Jumla atakuwa na masaa mangapi? Tuunganishe hapo 72 au 90 na masaa 96 yatawahusu, kwa sababu Mheshimiwa DC atakuwa na ya kwake na mimi nitakuwa na ya kwangu. Hujalipa hela za wakulima, haiwezekani. Tunakamata magari tunaweka pale, watu wanaondoka na parachichi hawalipi. Kwanza wananunua kwa 1000 alafu haulipi. Sasa utakuwa ni mtu wa aina gani? Mimi binafsi sijapenda sana kuja kuwashughulikia. Sasa tunaanza kubadilika, kwa sababu tushaona kwamba watu hao.